Ni kukidnap. Vijana wamekuwa wakikidnapiwa daily. Hakuna ati kitu ingine, wanakidnapiwa kesho wanakosekana. Na ndio hii kitu yenye hii gava imeweka. Gava imeweka tu Subaru kila pahali zimesetiwa. Zimesetiwa tu kila pahali venye Martha aliongea ukweli jana. Kesho utakuwa unaongea hapa leo, kesho upatikani. Kesho unapatikana huko Kware. Lakini kwa hizo mambo zote tunaomba apology kwa Ruto. Kama majenzi walikukosea Ruto, tunakuomba apology please. Hatutaki hiyo mambo yenye inaendelea. Ruto, si tunakuomba apology. Wachana kukidnap watu. Tumechoka na hiyo mambo. Zakayo, please tunakuomba apology venye uko. Hatutaki na hiyo mambo ya kukidnapiwa. Juu tumeshazoea mambo ya kukidnapiwa, tumechoka nayo kama Wakenya. Na alafu hii mambo ya Raila, wachaneni niongelee mambo ya Raila kuenda AU. Raila mi naomba aanguke huko AU kama mtu wa Central, mi naomba aanguke kabisa. Nataka aanguke. Raila aanguke asubuhi na mapema. Raila akianguka ndio itakuwa vizuri, akuje huku, akuje Kenya ashikane na sisi watu wa Central. Because kuna venye atatuokolea kama mtu wa Central. Kuna venye ataniokolea kama mtu wa Central asubuhi na mapema. Atakuja asaidie Gachagua hii mambo ya impeachment yenye inaendelea. Hata impeachiwa. Hata impeachiwa Gachagua. Raila atakuja aanze kuongea mambo ya ukweli venye alikuwa anaongea. Saizi ni venye anadanganywa na Zakayo. Zakayo saizi anamdanganya. Lakini wakati wenye atakuja anguke na kuambia mtu wa Mount Kenya atafurahia sana. Atapenda Raila zaidi. Na nilisema hata beta kura yangu nipatie Raila kuliko Zakayo. Kuliko Zakayo because Raila tulikuja tukaambiwa tukamuita Mondo Mogoroki. Tulikosea kumuita Mondo Mogoroki kama watu wa Central. Tulikosea zaidi kumuita kama Mondo Mogoroki.
One minute.
Hatukutaka kusikia mtu wetu wa Central akiongea the reality Uhuru. Jana ndio tumerealize Uhuru ako na sisi, ametuambia tukue na amani hii Kenya kama wa Kenya. Na ndio tuliomba msamaha.
Summarize.
Tuliomba msamaha Uhuru na najua ulitusikia. Tunaomba utuletee mtu mwingine na tutaitikia. Kujeni na Raila. Tutajua venye tutapushi hizi vitu. Kujeni kabisa. Tunaomba hizo vitu zikuje kama watu wa Central tunaitikia. Hatutaki hiyo mambo ya kutengwa venye sasa hizi tumeshazoea kutengwa. Na hatutaki tutengwe tena. Tumechoka kutengwa.
Yes. Thank you.
Kenya, we have become a pariah state. Extrajudicial killings imeenda mbali sana. Na mnakumbuka juzi tu, we have even allowed foreigners to come and kidnap other people in Kenya. Muliona wataki wanne wakishikwa, wakikidnapiwa mchana kama polisi wanajua kuwa hao watu wamekuja kukidnap. Kenya is losing its nationhood. And it's because of our political leaders, starting with William Samoei Ruto. We cannot allow our country to be run like a pariah state. People have to follow law and have to obey the laws. Polisi kuanzia wafunzwe jinsi ya kuua waandamanaji wenye hawana hatia na kuwashika watu wenye wanafikiria wanapinga serikali. Wamesahau kazi yao ya kushika wahalifu. Kazi yao sasa ni kukidnap wenye wanapinga serikali na kuua wale watu wenye wanaona wanapinga serikali. Ya pili, nitaongea kuhusu hii political alliance inaitwa Azimio. Nataka kumadvise mtu anaitwa Kalonzo Musyoka. Unapoteza wakati katika hili Azimio la ujinga. It is about time you should move out, muanze kuform a political force which will face Ruto in 2027. Raila is wasting your time. Already watu wengi hawajui. There is a political formation that is in the offing. Na mulisikia juzi Joho akiongea Mombasa wakati alikuwa ameenda katika hafla ya KEWOPA. Alikuwa amesema nini? Kuwa watahakikisha kwamba watu wa ODM wako ndani ya serikali hii katika siku zijazo. Which means there is already a political formation between William Samoei Ruto and Raila Amolo Odinga. Now Raila, please, you cannot be the opposition leader, you cannot be at the same time ukuwe African Union chair, at the same time ukuwe sijui nini. Please, wachana na kiti ya opposition Upatie wale watu wenye wanaweza kuiendesha ili wachunge serikali.
Malizia.
Ya tatu na ya mwisho nitaongea kuhusu hii political formation ya Raila in case Raila fails.
Kindly, kindly.
Already Raila has lost his face value. What is the perception of Kenyans today of Raila? Raila is a failed revolutionary who has gone to sleep with the enemy. Juu amepewa kitu. So unafikiria ni Mkenya mgani sahii anaweza amini Raila? Raila akianguka ati akuja tuambie Ruto ni mbaya. Juzi yeye mwenyewe ndiye amekuja anatuambia ati Adani ni mzuri. Atarudi akuja tuambie ati Adani ni mbaya akianguka huko. I don't believe kwamba Raila has any more political value. If Raila fails at African Union, tafadhali aende nyumbani, awachane na Wakenya so that Kenyans can start a new political era.
Asante.
Asanteni sana.
Haya, the last person, alafu tunafunga bunge.